Huyu ni Chilonza mwenye umri wa miaka 22. Alipendana na Kashel Alphonse mwenye umri wa miaka 88. Wanandoa hawa wamekuwa pamoja kwa miaka miwili sasa, lakini watu wengi wamekuwa wakiongelea tofauti ya umri wao, ambapo wawili hawa wamepishana umri wa miaka 66. Watu wengi wamekuwa wakimuuliza msichana huyu kwa nini amekubali kuwa na babu huyu. Baada ya binti wa miaka 22 kukutana na Alphonse mwenye umri wa miaka 88, mapya alianza kuibuka. Kwa hali ya kawaida unaweza kusema sio sawa, lakini wanandoa hawa hawakurudi nyuma. Ingawa wanatupiwa maneno mengi, wanasema katu hawawezi kutetereka, maana mapenzi ni ya wawili.
Tunapendana kwa kweli, kwa kuwa si mie naye tunasikilizana kwa
Wengi wao wanaooana huwa hawapishani umri kiasi hiki, lakini mahusiano yenye gap lenye umri wa miaka 66 inaonekana ni wazi wameridhiana.
tunalala kitanda moja.
Je, wanandoa hawa watasikiliza maneno ya watu? Na vipi kuhusu matokeo baada ya kuchumbiana na mzee huyu? Ni kwa nini binti huyu alikubali kuolewa na mzee huyu? Vipi kuhusu huyu mzee? Na je, jamii inawafikiriaje wanandoa hawa? Wanandoa hawa wanahitimisha kwa kusema walipendana sana, na wanasema mapenzi siyo umri, umri ni sawa na namba. Wanaongezea kusema kuwa upendo haubagui.
Jina Kashera Alfonsi. Na miaka 88.
Anaitwa Kasher Alphonse, ana miaka 88. Ina maana alizaliwa mwaka 1934. Mzee huyu alioa akiwa na umri wa miaka 24 mwaka 1954, na hiyo ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuwa katika ndoa. Yeye pamoja na mke wake huyo wa kwanza walifanikiwa kupata jumla ya watoto 7. Maisha yalikuwa mazuri, lakini mke wa kwanza alifariki kutokana na uzee, na mzee huyo alibaki peke yake, kwani watoto wake walikuwa wameenda mjini kutafuta maisha. Aliachwa peke yake akiwa na miaka 86, lakini mwili wake umeshaanza kuchoka, kwani ni mzee sana kutokana na kupata magonjwa yanayosababishwa na uzee mara kwa mara. Aliona ni vyema kupata mtu wa kuwa karibu naye kwa ajili ya kumtunza.
Yaongeza sharti ya watoto na hakuna makazi
Nilioa mke wa kwanza mnamo mwaka 1958 tarehe 4 Oktoba na tukazaa watoto 7.
ya kuishi. Ndio wakati walikuwa wanasema atoke atoke.
Baada ya mke wake kufariki, alikutana na msichana huyu ambaye kipindi hiko alikuwa na umri wa miaka 20 na akakubali kuishi naye, na sasa ni miaka miwili tangu waanze kuishi pamoja. Bado hawajafunga ndoa rasmi, lakini mzee huyu alifunga ndoa ya kitamaduni na alipeleka kreti la bia na mbuzi kwa familia ya msichana huyu. Na wana mpango wa kufunga ndoa baada ya kujifungua kutokana na kwamba kwa sasa ni mjamzito. Kwa watu mbalimbali wanaoishi karibu na hapa, wanasema jambo hili halina maana kwa kuwa mzee huyu ana watoto wenye umri mkubwa kuliko binti huyu. Mzaliwa wake wa kwanza ana miaka 66 na mzaliwa wake wa mwisho ana umri wa miaka 50, na baadhi ya watoto wake walishafariki. Alphonse alikuwa na maisha mazuri hapo awali. Alikuwa na duka ambapo aliuza bia na vinywaji mbalimbali. Alikuwa mfanyabiashara anayeuza bia kwa wingi, lakini kwa bahati mbaya majambazi wamekuwa wakimvamia sehemu yake ya biashara mara kwa mara, hivyo alilazimika kufunga biashara hiyo. Na baadaye alipatwa shinikizo la damu lililompelekea kupungua uzito kutoka kilo 70 hadi 45. Kutokana na shinikizo la damu na magonjwa mengine ilimpelekea afya yake kuwa dhaifu sana. Alitembea hospitali tofauti tofauti, lakini zote zilishindwa kumpa matibabu yanayohitajika. Na tangu siku hiyo hakuna anachoweza kufanya. Kila anachohitaji kufanya kwa sasa ni lazima afanyiwe na mke wake, kama vile kufua nguo, kuchota maji, kupika chakula na mengineyo. Lakini mkewe hana kazi na wanapambana sana na maisha pamoja na afya ya mzee huyo. Licha ya gap la umri kati ya wawili hao, wameishi kwa amani tangia wawe pamoja miaka miwili iliyopita, na mapenzi yao yanazidi kupamba moto.
Tunapendana kwa kweli, kwa kuwa
Ninampenda sana na ndiyo sababu ana mimba, na hivi karibuni tutafunga ndoa.
mie naye tunasikilizana.
Sijakuwa naye kwa sababu ya kunisaidia kutokana na uzee wangu, bali nimempenda kweli.
Lakini ile sasa vile siwezi kujua sababu sijue ndaenda siku gani. Mfami basi mie nilienda ndaenda kuyua vyenye vitakuwa.
Alipoulizwa itakuwaje kama watoto wake watamnyanyasa mke wake endapo atakuwa ameshafariki, mzee huyo anajibu akisema hajui ni nini kitafuata, lakini kama angekuwa na pesa za kutosha angeweza kununua shamba mahali fulani kwa usalama wa mke wake, ili mke wake awe na pa kuanzia na abaki mahali salama zaidi kuliko kukaa sehemu moja na watoto wake. Katika mila zao, mzee anapokufa bila kuzaa, watoto wake huchukua majukumu yote na kumchukua mke wa marehemu na kumtunza. Lakini sasa anatarajia kupata mtoto. Kwa bahati mbaya, kipindi kilichopita alipata mimba na baada ya mwanamke huyu kujifungua, mtoto alifariki. Kwa sasa anatumaini kuwa kila kitu kitaenda sawa. Anaongezea kusema kuwa hataki kuwaza nini kitatokea baada ya yeye kufariki, ila anachowaza kwa sasa ni penzi lao tu.
Jina kwa majina mimi naitwa Chibalonza Mamweze,
Mimi naitwa Chibalonza, naishi Mudaka. Mimi ni mke wa Kashir Alphonse. Ni miaka 2 sasa tunaishi pamoja.
tuko na miaka 2 hapa shina.
Nikiwa na umri wa miaka 20, niliolewa na mzee wa miaka 86. Mwanzoni ilikuwa ni ngumu juu ya kufanya maamuzi, lakini wote tulipendana sana. Kuishi na mzee huyu kwangu ni sawa, japokuwa wengi wanahisi ni babu yangu. Jinsi walivyokutana ilikuwa kama kawaida, kwani hapo mwanzoni hakuna aliyemjua mwenzake, ila baada ya siku nyingi kupita walianza kujuana na sasa wako katika maandalizi ya harusi yao, kwani siku si nyingi watafunga ndoa. Wako tayari kuwa pamoja mpaka kifo kitakapowatenganisha bila kujali maneno ya watu. Shida inabaki kuwa watoto wa mwanaume hawampendi mwanamke huyu, na ndiyo kitu kinachomuumiza kichwa. Hofu yake ni kwamba anaogopa siku moja watoto wake wanaweza kumdhuru mke wake kwa sababu hawana furaha kwa mahusiano haya.
Nani?
Naitwa Matabaru Abdu.
Mahali gani?
Hapa tuko Mudaka Centre, tuko kulupango ya Kashera Alfosi Banywesize.
Huyu ni Matabarwa Abdo, mtoto wa mzee huyu. Anasema kuwa ili mradi wamekubali kuoana na kupendana, hiyo ni juu yao. Lakini kwa upande mwingine, hii inamfanya aone aibu kwa jamii, kwani mke ni mdogo kuliko yeye, na anasema sio wazo zuri kuoa mtoto mdogo kama huyo. Anamalizia kwa kusema kwamba wazee waache kuchumbiana na wasichana wadogo kama hao, kwani wakifa mizigo yote itaachwa kwa watoto wao, na hivyo hivyo kwa wasichana wadogo. Tunaitakia familia hii kila laheri. Asante kwa kutizama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe.